Tumepata nafasi ya kutembelea miradi inayoendeshwa na National Housing. Mimi na katibu mkuu na naibu katibu mkuu tulifikiri kabla hatujamaliza, kwanza nitoe shukrani nyingi sana kwa bodi mpya ya shirika la nyumba kwa kazi kubwa na reform kubwa waliyofanya hapa kwenye shirika. Wamefanya kazi kubwa sana ya kusimamia uendeshaji mpya wa shirika hili, lakini pia ni washukuru management hii mpya ya shirika ambao sasa wameanza kujitambua, wanaendesha shirika vizuri. Nawapongeza sana sana bodi kwa uzalendo wenu na management kwa reform kubwa ambazo zimeanza kutokea. Watu wanawapima nyinyi kwamba hamfanikiwi kwa kuangalia yale majengo ya Kawe peke yake. Watu wengi huwa wanalinganisha National Housing hii mpya na bodi hii mpya, wakiona yale majengo ya Kawe hayajengwi, yamesimama, basi wanafikiri shirika limesimama. Hapana, shirika hili linaendeshwa vizuri, linaendeshwa vizuri. Hata yale majengo ambayo yalikuwa yamesimama sasa, nawapongeza kwamba mmebuni utaratibu wa kuyaendesha kwa pesa zenu wenyewe badala ya kukopa kwenye mabenki ya biashara. Nataka kuhakikishia Watanzania kwamba shirika la nyumba la taifa linaenda vizuri hivi sasa kuliko wakati mwingine wowote. Yale majengo yaliyokuwa yameanzishwa kwa fedha za mikopo ya benki za biashara, bodi hii sasa imeamua itaendesha, itakamilisha yale majengo kwa fedha zao wenyewe watakazozalisha kutokana na ubunifu wao badala ya kuingia kwenye mabenki ya biashara. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa ubunifu huo na naamini mtaendelea vizuri kuendesha shirika la serikali hili, na kama mlivyoonyesha mfano juzi mmetoa gawio, ingawa naamini kwamba mwaka ujao mtatoa gawio kubwa zaidi kulingana na ubunifu na kazi nyingi ambazo zinawapa kipato kikubwa. Kwa hiyo na mimi nawapongeza sana, Mheshimiwa Rais amewapongeza sana juzi, lakini na mimi nawapongeza. Kama msingekuwa na ubunifu huu, nadhani msingeweza kuzalisha na kupata hilo gawio. Kwa hiyo endeleeni na ubunifu huu, management na bodi kwa usimamizi huo vizuri. Tungetaka shirika hili lijitegemee, lijiendeshe kwa gharama zake wenyewe, kwa gharama nafuu zaidi, na liweze kuleta tija. Lakini pamoja na pongezi hizo, nitaka nitoe changamoto zifuatazo. La kwanza, iko changamoto ya muda mrefu ya shirika la nyumba kuingia ubia na miradi, kuendesha miradi kwa ubia na watu binafsi. Miradi hii ni ya muda mrefu na imeendelea kuingiwa ubia. Miradi mingi ya ubia ipatayo karibu 32, miradi ipatayo 192 ambayo imeingia ubia kati ya shirika na nyumba na watu binafsi. Hapa kuna tatizo ambalo ningetaka nitoe maagizo kwamba bodi hii mpya ipitie upya tena hii mikataba, kwa sababu mikataba mingi ya ubia ambayo mmeingia kwa miaka yote hii haina tija ya moja kwa moja kwa shirika. Sehemu kubwa ya mikataba hii nyinyi mmetoa ardhi wakati ardhi ilikuwa na thamani kubwa sana, na wajenzi wengine wametoa fedha, na nyinyi hamkupata usimamizi wa karibu kujua vile viwango walivyowekeza. Kwa hiyo watu waliweka fedha wakaingia ubia kwa namba ambazo walizibuni wenyewe, na miradi mingi hii shirika imeambulia 25% na wale binafsi wamepata 75%. Kwa hiyo moja ya jambo naondoka leo hapa na wenzangu, na waagiza mpitie upya miradi yote 192. Najua kati ya hii 192 bodi hii imesimamisha miradi michache kama 45, lakini hiyo iliyobaki yote tumieni wataalamu wa ndani na nje wanaoweza kukaa pamoja na hao wabia, ili angalau serikali, hili shirika la serikali lipate faida inayokusudia. Win-win situation. Haiwezi kuwa nyinyi mmetoa thamani ya viwanja vyenye thamani kubwa sana huko Masaki na maeneo mengine, halafu wao wanakula 75% na nyinyi 25% lifetime, bila kujua wao wameingia gharama kiasi gani za ujenzi, wameinvest nini kwenye viwanja hivi. Kwa ila kwanza hapa naondoka nikiamini kwamba bodi chini ya usimamizi wa bodi na management hii muhakikishe mna review upya mikataba hii. Tumetunga sheria ya kupitia upya mikataba yote iliyoingiwa kwa maslahi ya taifa. Sasa pamoja na hii, hatukuwa tunamaanisha ya madini peke yake, tulikuwa tunamaanisha maslahi ya taifa yapo kila mahali, pamoja na huku kwenye shirika la nyumba. Kwa hili moja nataka mrudie tena kupitia hii miradi. Pitieni mradi mmoja baada ya mmoja, mikataba yote ipitiwe upya. Lakini la pili, nataka mfanye uhakiki upya wa majengo yenu yaliyokuwa ya msajili, mnayoyapangisha, mliojenga wenyewe na mikataba ya wapangaji. Mimi najua kuna baadhi ya wapangaji ambao wameanzisha vishirika vya nyumba ndani yenu. Kuna watu wana nyumba mbili tatu kwa ujanja wao na wao wanakodisha. Kuna watu wakihama kwenye nyumba wanauza nyumba kwa gharama kubwa, milioni 10, 20, wanachukua pesa juu ya mgongo wa shirika la nyumba, kwa sababu inaelekea hatuna utunzaji wa kisasa wa takwimu za wapangaji na nyumba zetu katika shirika. Kwa hiyo muanzishe electronic document, yani muingie sasa kwenye utaratibu wa kidigitali wa utunzaji wa kumbukumbu za wapangaji na taarifa zao zote. Na ningetaka taarifa hizi ziingie kwenye mfumo wa NIDA. Wapangaji wote lazima wafanyiwe uhakiki, taarifa zao zifanane na taarifa za NIDA. Tunataka kila mpangaji anapohamia kwenye nyumba tumjue anafanya kazi wapi, jina lake kamili kama alivyorejista kwenye NIDA, na anafanya nini, mwajiri wake nani, anwani zake na kila kitu. Mimi najua kuna baadhi ambao wanamiliki zaidi ya nyumba moja kwa majina tofauti, na kuna watu wana manyumba mengi ya National Housing lakini wanakodisha na wao hawapo, wako kwenye majumba yao mengine. Kwa hiyo tufanye uhakiki wa haraka sana ili kuwatambua na kuchukua data upya tuwajue. Na najua kuna vishoka ambao wanawatumia kukodisha kodisha hizi nyumba kwa sababu wametake advantage, nyinyi hamna daftari, bado mnatumia makaratasi kuhifadhi kumbukumbu hizi. Kwa hiyo hili nataka lifanyike haraka. Mfanye uhakiki upya wa wapangaji, mchukue takwimu mpya za wapangaji hawa electronically kama wanavyofanya watu wa NIDA, na taarifa hizi za kila mtu mpangaji zifanane na zile taarifa za NIDA. Kwa hiyo daftari hii nataka na yenyewe ikamilike, kwamba najua wako wananchi ambao ni wapangaji hivi sasa wa National Housing, lakini nyumba hizo hawakupata kwa serikali. Nataka wajitokeze kwangu. Kama kuna mwananchi yoyote ameingia upangaji wa National Housing kwa kutozwa pesa, aje kwangu, mimi nitamrudishia hizo pesa hata kama ni milioni 100. Wale wote ambao wameingia kwenye shirika la nyumba wakawa wapangaji wa nyumba hizo, lakini wametozwa pesa au na mtu wakati au na makanjanja, matapeli, waje kwangu wanipe ushahidi wa kutosha, mimi nitawarudishia hizo pesa, kwa sababu pesa, shirika la nyumba halipangishi fedha nyumba kwa fedha. Kila mwananchi ana haki ya kupanga ile nyumba, na shirika la nyumba na upangaji wake, kama nilivyotoa maagizo, na nashukuru nalo hili mnafanya vizuri. Shirika la nyumba linatoza kodi ya mwezi mmoja mmoja. Nataka wapangishaji wote Tanzania wajifunze tabia ya shirika la nyumba ya kutoza kodi ya mwezi mmoja mmoja. Vinginevyo lazima mwenye nyumba awe na hiari, wawekeane mkataba wa hiari na wale wanaopangishwa. Mtu anaweza akalipa kwa miezi 12, anaweza kulipa kwa miezi 6, anaweza akalipa kwa mwezi mmoja, miezi miwili. Wananchi wasilazimishwe kulipa miezi 12, wasilazimishwe kulipa miezi 6. Tunawapongeza sana shirika la nyumba ambao wanatoza watu kwa mwezi mmoja. Wanafunzi wanaokaa kwenye majengo ya hosteli nyingi wanapangishwa miezi 12, wanapangishwa miezi 6. Tumeshalikataa hili. Tunataka kurudia kwamba upangishaji ni mkataba kati ya mwenye nyumba na mpangaji. Lakini kwa nchi hii tusingependa mpangaji basi alazimishwe kutozwa, lazima atozwe miezi 12. Shirika la nyumba limeweza kuwatoza kuanzia mwezi mmoja. Wako watu wana hiari kulipa miaka 3, miaka 2, iwe ni hiari yao. Lakini na mwingine anaye hiari kulipa mwezi mmoja mmoja lazima aruhusiwe kupanga hivyo katika nyumba zote za binafsi. Nilisema bungeni, narudia tena, tutaanzisha regulatory authority ambayo itasimamia haki za wapangaji na wenye nyumba ili angalau maisha yaendelee kwa usawa.
Lakini wale ambao waliwahi kutozwa pesa na mtu yoyote, kuna watu wanapewa funguo kwa milioni 20, 10. Wale wajitokeze, kama wamelipa mimi nawarudishia. Wanipe tu ushahidi nani huyo aliyewatoza. Na katika zoezi hili la uhakiki mnaloendelea, ningependa wafanyakazi wale wanaoendesha waliokaa muda mrefu Dar es Salaam mwatoe wote. Wale mameneja wote waliopo hapa Dar es Salaam, zoezi hili hawatawasaidia sana. Watoeni, mlete watu wapya ili zoezi la uhakiki hili lifanyike na watu wapya, kwa sababu wale watawaficha taarifa fulani fulani. Wale wote waliokaa wale maofisa wadogo wadogo wa estate wale watachomoa barua, watachomoa mafaili. Waondoeni hapa, waleteni watu wengine ili mwanze uhakiki wa wapangaji na rekodi zote za nyumba zenu na upangishaji, anzeni upya. Lakini wale waliokaa muda mrefu hapa, kuanzia maofisa wadogo mpaka wale mameneja waondoke, maana hapa kuna mchezo mchafu. Lakini la tatu, nataka mfanye uhakiki wa majengo yote yaliyotaifishwa. Nyinyi mnajua majumba yote ya msajili haya yalitaifishwa. Sasa nyinyi nataka mfanye uhakiki upya kulingana na GN iliyopo iliyotangaza nyumba zote zilizotaifishwa. Nataka mpitie upya. Kama mnavyojua, jana tu tulikuwa wote, jana tu tumekwenda bila kwa kubahatisha tu nyumba moja tuliyokwenda kuitazama, moja tu hiyo ya namba 43 ile ya Rusino Kinondoni, tumeona ina mashaka. Nyumba hii ilikuwa imetaifishwa na mwenye nyumba akarudishiwa kwa mkataba kwamba aishi mpaka atakapokufa, lakini hati ibaki kwa msajili. Lakini tulivyofuatilia kwa aliopo hapo, kwanza ni mtu wa nje, Mgana, mtu wa nje, alikuwa mpangaji wa National Housing, lakini baadaye amerudishiwa ile nyumba. Kwenye mikataba inaonyesha ile nyumba alipewa raia wa Ikihindi ambaye aliambiwa akifa ile nyumba inaishi inarudi. Sasa kwa nini imehamia kwenye mkono wa mtu wa Ghana? Hii ni mfano mmoja tu. Kwa hiyo nataka mpitie, nitamwambia na msajili, najua kuna baadhi ya kazi mnaendelea. Shirikianeni na msajili wa hazina, mpitie nyumba zote. Tuangalie nyumba zote zilizokuwa za msajili, zilizotaifishwa na watu waliorudishiwa kwa huruma na mikataba yao, kwa sababu kuna wajanja wameingia hapa katikati, wamebadilisha na hati kabisa hizi nyumba ambazo kwa kweli lengo lake ilikuwa wamehurumiwa watu waliotaifishwa zile nyumba, lakini watakapofariki nyumba zile zinarudi mikononi mwa serikali. Lakini haikufanyika. Wako wajanja. Hata hapa tumeona kuna wajanja wengi wamefanya mpaka wakasababisha huyu mtu amenunua. Hili jambo tutalifanya na nyumba zote lazima zirudi mikononi mwa wasajili. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anakaa kwenye nyumba, alinunua nyumba iliyotaifishwa kwa mtu aliyefariki, ajue tunamfuatilia. Sasa hizi zipo, nataka mfanye hiyo kazi haraka, mshirikiana na msajili nyumba zote. Najua iko kumbukumbu ya GN ya nyumba zilizotaifishwa, lakini huko ujanja ujanja hapa katikati watu wengi walikuwa wanaandika makaratasi marais kwa huruma wamerudisha. Yako makaratasi ya uongo sana. Lakini mnajua na tume ya Warioba ilisema hata kama marais waliotangulia walikuwa wanatoa huruma ya kufuta, lakini Jaji Warioba na tume yake waligundua kwamba utaratibu huu haukuwa wa kisheria kwa sababu ulitakiwa kutungiwa sheria ya bunge. Kwa hiyo mkonsati na AG ili nyumba zote hizi ambazo zilikuwa transferred kinyume cha utaratibu lazima zirudi mikononi mwa wananchi. Lakini jingine ambalo nilifikiri nitoe maelekezo hapa, nyinyi mnadaiwa kodi ya serikali, National Housing. Haifai shirika la nyumba kuendelea kudaiwa kodi ya serikali. Nataka ifikapo mwezi wa kwanza mwishoni, madeni yote mnayodaiwa land rent, kodi ya serikali mnayodaiwa na serikali kama land rent kwa majengo yenu yote muwe mmelipa. Sijui mtapata wapi, lakini muwe mmelipa. Haya, hizo milioni 400 mwisho mwezi wa kwanza lazima fedha zote milioni 400 mnazodaiwa kama kodi ya ardhi irudi. Lakini wale watu wote ambao walinunua vipande vya nyumba katika nyumba mlizowauzia, hakikisheni wanalipa kodi. Wapewe unit title haraka, hati pacha, ili waendelee kulipa. Vinginevyo tutaendelea kuvirudisha vile viwanja vyenu ili muendelee kulipa kodi. Kwa hiyo kila mtu anayenunua nyumba National Housing ndani ya kiwanja kikubwa kilichokuwa cha shirika lazima apewe hati pacha, na wote ambao wanamiliki nyumba apartment walizonunua Lazima wawe na hati pacha nchi nzima na wote watozwe kodi ya ardhi. Nyinyi National Housing lazima muonyeshe mfano, kwa sababu nyinyi ni master developer, muonyeshe mfano kuhakikisha kwamba watu wote wanaonunua hizi nyumba za vipande au hizi apartment wanalipa kodi ya serikali. Hatuwezi kupoteza mapato kwa kujenga nyumba nyingi katika kiwanja kilichokuwa kinalipiwa kodi, halafu hao walionunua hizo nyumba hawalipi kodi. Kwa hili agizo naagiza kwa watu wote walionunua nyumba pacha apartment kwenye viwanja vyovyote pale kwenye maeneo ya mijini, lazima kila mmoja ahakikishe ana unit title na analipa kodi. Mwenye title deed analipa kodi na unit title analipa kodi kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Kwa nyinyi National Housing lazima muonyeshe mfano. Hizo milioni 400 na wapeni mwisho wa mwezi wa kwanza lazima muwe mmeshalipa. Na watu wote ambao mmewazia nyumba kwenye maeneo makubwa, mmejenga nyumba ndogo ndogo, lazima muwatengenezee unit title na walipe. Lakini pamoja na kujenga nyumba nyingi, nafurahi kwamba maelekezo yangu ya kutenganisha shughuli za ujenzi na usimamizi wa majengo mmefanya vizuri. Kwa sasa najua mnayo miradi ya ujenzi inayoendeshwa na kampuni ya ujenzi ya National Housing. Miradi hii kwa sasa inafikia 32. Mmeaminika sana kujenga miradi mingi sasa hivi ya TFS, ya machinjio na ipi. Kwa hiyo ongezeni kasi ili kampuni hii ya ujenzi ya National Housing iweze kuaminika na kuingizia faida shirika. Na kwa maana hiyo ni kwamba ni marufuku kwa shirika la nyumba kuajiri contractor kwa miradi yoyote ile ya ujenzi. Miradi yote ya ujenzi ya shirika la nyumba sasa itajengwa na kampuni ya ujenzi ya shirika la nyumba, sio vinginevyo. Mtasimamia na kujenga wenyewe. Hakuna tena kuajiri sijui kampuni gani kujenga jengo lolote, kwa sababu mmeonyesha kwamba mna uwezo wa kujenga. Nyinyi ni contractor daraja la kwanza, mna uwezo wa kujenga. Kwa hiyo ni marufuku kwa nyinyi kuajiri contractor mwingine kujenga majengo yenu. Nataka mjenge nyumba nyingine pale Dodoma Chamwino. Mwezi huu wa 12 muanze kujenga majengo mengine kwa ajili ya kupangisha pale Dodoma. Najua mnayo eneo pale Chamwino la ekari zisizopungua 7 ambalo linatosha apartment magorofa hata magorofa ya apartment 100 pale. Kwa mwezi wa 12, mwisho wa mwezi wa 12 nitawatembelea pale nikute majengo yanayoweza kubeba watu zaidi ya apartment 100 yameshasimama pale, na niwakute contractors wameshaanza kwa pesa zenu za ndani. Najua uwezo wenu wa kujibana ni mkubwa, mmebadilika sana, mnaweza mkapata pesa za kuanza ujenzi. Nitawatembelea mwezi Disemba nikute majengo yenye uwezo wa kubeba wapangaji 100 yaliyosimama pale Chamwino Dodoma. Baadhi ya majengo yenu mlioyajenga si imara sana. Moja ya maeneo ambayo mmejenga lakini mmeuza ni maeneo ya Mwongozo Kigamboni. Majengo yale ni mabovu. Baada ya kupita kule jana kwenye majengo yale mliowauzia, wameniletea message na mimi nimeona mabovu. Katika miezi mitatu hii kuanzia mwezi huu muwe mmesharekebisha majengo yote ya Mwongozo yale yanayovunjia heshima. Na sisi hatutaki kuvunjiwa heshima na shirika letu. Rudini kule Mwongozo mlikowauzia zile nyumba mrekebishe. Mifumo ya maji ni mbaya, mifumo ya umeme ni mibaya, na majengo yenyewe yako hayakukamilika vizuri. Kwa hiyo kule Mwongozo kule nawapeni miezi mitatu muwe mmesharekebisha majengo yale. Maeneo mengine yote yako vizuri, lakini majengo ya Mwongozo sio mazuri. Kwa hiyo mkarekebisha. Lakini kwa ujumla nawapongeza sana kwa sababu attitude yenu imebadilika. Mmekubali wenyewe kupunguza matumizi, mmekubali wenyewe hata kupunguza marupurupu. Mkurugenzi mkuu sasa marupurupu yake mengi yamepungua, na naamini na wakurugenzi wengi hapa marupurupu yenu yamepungua. Lakini pia uendeshaji wa bodi hii mpya ambayo imeundwa hivi karibuni wanasimamia vizuri sana. Kwa hiyo nampongeza sana mwenyekiti wa bodi na wajumbe wote wa bodi kwa uzalendo wao wa kusimamia.
Kazi hii. Nataka miradi yote sasa inayoendelea iendeshwe kwa fedha zetu za ndani. Mradi wa Morocco na Kawawa lazima ukamilike kwa fedha zenu za ndani. Hatutakopa tena kuingiza pesa pale ndani. Mfanye ubunifu wowote ule mradi ukamilike. Mkimaliza ule, muende ule mradi mwingine wa 711, 711 wa Kawe, na wenyewe mfanye utaratibu mmalize. Kwa hiyo miradi yetu sasa kwa staili tunayokwenda nayo, lazima mbuni miradi ambayo mna uwezo wa kuiendesha badala ya kukopa kwenye mabenki ya biashara. Tutakuwa watumwa na mabenki ya biashara yanaendelea kutuchaji hela nyingi sana. Mmeonyesha uwezo, nafikiri muendelee, mjibane ili angalau mkamilishe hii miradi. Mimi nilifikiri pamoja na shukurani zangu, lakini niyaseme hayo machache. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.